Uhuru amechezea baba game ya rafu. Na Uhuru Kenyatta, kwa sababu siasa yako umecheza siasa chafu, umetumia Raila Odinga ili mfanye project yako William Ruto akuwe president. Na nataka kudeclare mambo yangu na kura imeisha. Kenya na ngoja mwanasiasa fulani akuja anipee KK47, hiyo nitamwambia nitakuweka kwa kiti. Bila hiyo siwezi. Siwezi fanya ujinga ya kuenda kupaka nguruwe nini Cutex, hiyo siwezi. Siwezi. Mimi na siasa imeisha. Mimi na kura, kati yangu na kura imeisha. Kama nitapata kiongozi fulani ambaye anataka kuwa rais ya Kenya, ambaye anataka kuleta demokrasi. Demokrasi ya Kenya, tutaleta demokrasi kupitia njia ya bunduki. Lakini hatutaleta demokrasi kupitia njia ya kura. Mimi sina furaha kwa sababu sioni faida kukua Mkenya. Sioni kama haki yangu jaji ananinyima haki. Haki yangu IEBC ananinyima haki. Haki yangu kiongozi fulani anachukua anajigamba nayo. Yaani kiongozi fulani haja yake ni kukua na pesa. Hataka kujua mimi nitaishaje, mtoto wangu atakuwaje. Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu amenipa uhai, amenijalia kama Mkenya. Lakini ndani ya moyo wangu sina raha hata kidogo, kwa sababu yale dhuluma ambayo nimeona Kenya yetu ni dhuluma hali ya juu. Nimegundua kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anatucheza. Na Uhuru Kenyatta ametucheza hadi dakika ya mwisho. Ali make sure ameosha baba, amempaka mafuta, amemvalisha nguo, amempeleka kitanda, kando yake amemwekea maziwa, akisikia njaa anamuka anakunywa. Kwa sababu ametuosha. Kwa sababu Uhuru Kenyatta hana hata gavana moja ambao kwa Jubilee. Kama iko haiko kwa Gema community. Kama kuna gavana, kuna gavana ya Jubilee. So inamaanisha Uhuru amechezea baba game ya rafu. Na Uhuru Kenyatta, kwa sababu siasa yako umecheza siasa chafu. Umetumia Raila Odinga ili mfanye project yako William Ruto akuwe president. Haina shida. But kenye mmefanya kama nyinyi watu wa Jubilee, UDA ni Jubilee. Hapa hakuna tofauti. UDA ni Jubilee kwa sababu naibu ya Jubilee ni William Ruto. So Uhuru Kenyatta alikuwa na deal na Raila Odinga wakati William Ruto anajipanga kuwa president. Kwa sababu umeiba. Kwa sababu umejifanya William Ruto wewe ndio unajua Mungu zaidi. Na siwezi kuogopa wala kushutumu jamii moja ambayo inaitwa jamii ya Gema. Jamii ya Gema, William Ruto ameosha akili zao, wameamini William Ruto ni cha Mungu. Hiyo Biblia ambayo William Ruto hata leo ametumia akiquote, aliquote sijui Mathayo ni Mark 10 sijui verse ngapi. Pia mimi nataka kumwambia tena kwa Biblia. Ukisoma Mathayo 7:21 anasema hivi: sio kila mtu ambaye ananiita Bwana Bwana ataona ufalme wangu. So the same same way pia unajiita wewe ni cha Mungu. Kuna possibility kubwa ambayo hata hiyo ufalme wa Mungu hautaona. Kwa sababu unajifanya wewe ni cha Mungu na watu wa Gema. Lakini yule mtu ambaye atasafa kwa mkono wa William Ruto ni jamii ya Gema. Kwa sababu leo mmetupanga, lakini kesho tutawapanga. Iko sababu ambayo naambia tutawapanga jamii ya Gema. Usifikirie siasa zenu imenawiri kwa William Ruto. William Ruto kama adui, maybe ni adui ya siasa, lakini hakuna adui ya permanent kati ya Mkalenjin na Mjaluo. Nataka hiyo muweke kwa akili yenu jamii ya Gema. Hakuna shamba tunang'ang'ania nao, hatuna mali tunang'ang'ania na nao, ni siasa. Lakini fikiria wakati utahitaji hiyo kiti tena ikuje kwa mkono yako, utakuja Nyanza kupiga magoti, jamii ya Gema. Hiyo ni point number 1. Point number 2. Tumejua ya kwamba Kenya hakuna mambo ya demokrasi. Cha pili, Kenya mtu ambaye anajua yeye ni msio mfisadi hawezi tawala Kenya. Wale watawala wote ni watu wafisadi. Hiyo leo nimedhibitisha kuanzia mahakama hadi mbunge. Wote ni wafisadi. Hiyo siwezi kosa wala sina wasiwasi. Wote ni wafisadi.
Nimejua kuanzia leo Mkenya yote, kuanzia judge hadi MCA wote ni wafisadi. Ukikuwa mfisadi utatawala Kenya. Kama wewe si mfisadi huwezi tawala. Kwa sababu hakuna mahali ama shamba ambao Raila Odinga ako naye Pwani. William Ruto ambaye sasa ni rais ya Kenya. Ukienda Pwani, ukienda Taita County, kuna madai inasemekana ako na 2500 acres ambaye hakununua. Kwa sababu Raila alikuwa na influence Pwani. Kama angekuwa na ile influence yake angepata mashamba kubwa huko huko, lakini hajapata, hajatumia hiyo influence yake kupora mali ya wapwani. So nimejua ya kwamba ili ukuwe president lazima ukuwe mwizi, utakuwa president. Lakini bila kuwa mwizi huwezi kuwa president. Hiyo ni leo nimedhibitisha kwamba kwa sababu Raila anajaribu kufanya yeye anataka cha haki na haiwezekani. So nimedhibitisha kwamba leo ili kuwe president lazima ukuwe mtu corrupt. Cha pili, Bwana Bishop William Ruto, ambao unajua Biblia yote kila kona unajua Bwana Bishop. Mungu alijua ya kwamba aliandika, wenye waliandika Biblia akasema, chungeni sana na wale watume ambao watakuja kutumia jina yangu Mungu ili washawishi nyinyi ili muwe wafuasi wao. Chungana sana na watu kama hao. Alijua watu kama nyinyi Bishop William Ruto mtakuwepo. Ndio maana hizo verse iliandikiwa katika Biblia. So leo umechukua jamii ya Wakikuyu umewekwa mfuko kwa sababu unadanganya wewe ni mcha Mungu. Kuwa nayo. Lakini watu wa kwanza kusafi kwa mkono wako ni wao. Kama ni biashara zao utawejumu, kwa sababu najua hii serikali yako itakuwa na tabu. Pesa kuna, mulikopa na Uhuru Kenyatta, na Uhuru Kenyatta naenda, utalipa deni. Wewe sema utalipa deni ya wazungu bwana Kitendawili. Unasema bwana Kitendawili, wewe ndio unasemanga bwana Kitendawili. Bwana Kitendawili tunaenda naye nyumbani, lakini wewe utalipa deni hizo deni. Mulikopa deni ya SGR tujalipa. IMF tujalipa, lakini ilikopwa ukanunua naye machopta chopa 5 ukajenga huko kwako. So ni time yako kurudisha. Na wakati unarudisha unga nitanunua 400 pamoja na watu wafuasi wako wote tutanunua unga 400. Na duka ni moja. Hakuna supermarket ya UDA na supermarket ya NASA. So watu wa William Ruto, supermarket ni moja. Kama ni Naivas, ni Naivas ya Jubilee, Naivas ya UDA, Naivas ya Wiper, Naivas ya ODM pamoja na Azimio. So unga kama ni 400, 400 kila mtu. So tafadhali wajamaa wangu mjipange, ni 400 raundi. Afadhali Uhuru Kenyatta ametuwekea 250. Lakini sasa tunaenda 400. Lazima tulipe deni. Ukiangalie ile fedha Uhuru Kenyatta aliweka, alitenga ili tusinunue mafuta shilingi 240. Ikifika mwisho wa hii mwaka ama mwisho wa hii mwezi, hiyo pesa itatolewa. Inamaanisha fuel tutanunua 240. So mwanze kujipanga. Wakati unaimba ni ya Mungu, mwingine ni ya sijui ni si ya Mungu. Hiyo Mungu wako ama Mungu wenu ambao mnaabudu, jipanga nayo kununua fuel 240. Jipange ununue unga nayo 400. Jipange tununue salad lita moja 500. So hakuna tofauti. Kama tunanunua kitu moja the same same price. Hakuna price ya UDA, hakuna price ya Azimio. So jipanga, kwa sababu deni ni ya William Ruto. Nataka kuambia mahakama, hatutawahi pata judge kama David Kanani Maraga. Haitakuwepo. Wala ni ngumu tupate saa hii mtu kama huyo, na haitapatikana. Maraga alileta freedom. Kama wewe ni judge, sema mimi nimeamua, nimesupport hii petition kwa sababu hii na hii na hii ilifanyika kwa sababu hii. Mimi napinga kwa sababu hii na hii na hii haijafanyika. Lakini huwezi kutukujia ati wewe ni we ndio judge, president ya judge, unatusomea kwa niaba yao kama nani? Hawana mdomo zao ya kujisomea. Inamaanisha ulikula mlungula. Kama Mtunga alikula mlungula, anatusomea ati baada ya 20, 21 days unatusomea utaleta full judge nini, full judgment. Hatutaki hiyo, kaa nayo kwako. Kama ni karatasi wakisha nayo jiko kwako, haitusaidii. Mahali inafaa tutasaidia imeshapita. So achana na sisi kama Wakenya tununue unga 400, Fuel magari tununue 240, tuko tayari. Hata we mwenyewe utatoka kwa hiyo vyeo ama kwa hiyo kiti yenye uko nayo ambayo unatembea na gari ya serikali, bado mtoto wako itanunua. Na wacha nikwambie nyinyi ambao mnakula pesa ya umma, mnaongwa. Mtoto wako ama mjukuu wako, jinsi Biblia inasema, katika familia ama uzao wako miaka 400 ndio watakuja kulipa. So ngoja, kama hutalipa, mtoto wako ama mjukuu wako ama vitukuu wako atalipa. So Uhuru Kenyatta, asante kutuchezea. Hiyo nitakupongeza. Asante sana kutucheza Bwana Uhuru Kenyatta. Asante sana kutucheza. Lakini shida ya Kenya, hamujapata matibabu ya Kenya. Bado shida ya Kenya bado muna postpone. Kuna siku moja italupuka. Kwa sababu ukweli mnazuia, uongo ndio mnapaka mafuta inaonekana kama ni ukweli. Lakini ukweli ya mambo mnaificha chini, uongo mnaweka juu, inakuwa ukweli. Lakini kwa sababu hamtaki kujua, kuna siku moja mtapata kiongozi fulani ambaye mtamwibia kura, ambaye si Raila Odinga. Wakati mtafikiria kuenda kwa koti, yeye atafikiria kuleta AK47 na pewa wafuasi wake. Hiyo siku ndio mtatambua kwamba kuna wajinga imeisha hapa Kenya. Na iko itakuja. Wacha nikuambie Bwana Uhuru Kenyatta, hiyo mchezo ya game yako ambayo mlichezea ni asante. Siwezi pingana wewe. Wewe ni bwana rais. Nitakuheshimu kama rais ya Kenya. William Ruto nitakuheshimu kama rais ya Kenya. Aidha umechaguliwa, aidha umeiba. Nitakuheshimu kama rais wangu. Lakini kuna yule mmoja kiongozi ambaye atasimama na nyinyi siku moja, ama ni mtoto wako. Utafikiria kumuibia, yeye atafikiria kuleta bunduki. So bunduki na ballot paper, bunduki na koti itakupata ni tofauti. So utapata yule ambaye amekuja na bunduki ndiye atawatoa kwa kiti. Na kuna siku moja, bado narudia, kuna siku moja nyinyi ambao mnajifanya Kenya ni kwa mkononi mwenu, tutamtawala hiyo Kenya na justice. Na hiyo wakati ukweli itakuwa nakuja, itakuwa wanakuja kama watu wanaumia. Na itaumia kwa sababu umeninyang'anya haki yangu miaka 50. Mimi leo na nataka kudeclare mambo yangu na kura imeisha. Kenya na ngoja mwanasiasa fulani akuja anipee AK47, hiyo nitamwambia nitakuweka kwa kiti. Bila hiyo siwezi. Siwezi fanya ujinga ya kuenda kupaka nguruwe nini Cutex, hiyo siwezi. Siwezi. Mimi na siasa imeisha. Mimi na kura, kati yangu na kura imeisha. Kama nitapata kiongozi fulani ambaye anataka kuwa rais ya Kenya, ambaye anataka kuleta demokrasi. Demokrasi ya Kenya, tutaleta demokrasi kupitia njia ya bunduki. Lakini hatutaleta demokrasi kupitia njia ya kura. Mimi sina furaha kwa sababu sioni faida kukua Mkenya. Sioni kama haki yangu jaji ananinyima haki. Haki yangu IEBC ananinyima haki. Haki yangu kiongozi fulani anachukua anajigamba nayo. Yaani kiongozi fulani haja yake ni kukua na pesa. Hataka kujua mimi nitaishiaje, mtoto wangu atakuwaje. Saa hii wafuasi ya Ruto nataka niwaambie hivi. Ruto alisema atatoa CBC. Je, ujiulize mtoto wako kuanzia grade 1 maybe ako kwa grade 6 ama grade 3 ama grade 2. Unataka kuambia mtoto utabadilishia masomo kupitia njia gani? Ndio unajigamba, unasherehekea, unasema Ruto ni rais wako, ni shujaa wako. Je, ule mtoto wako ambaye ameanza CBC, huyu mtoto unampeleka wapi? Hiyo ndio kitu ya kwanza ujiulize. Amesema atatoa CBC. Jiulize huyu mtoto wako utapeleka wapi? Na hiyo CBC Uhuru Kenyatta ameleta. So ujinga wako ndio unafikiri unafikiri wewe ni mrefu, kumbe wewe ni mjinga zaidi. Mimi kama nilikuwa si mfuasi, mbali nilikuwa mshirika wa Raila Amolo Odinga, kwa sababu umefail 2017 tungechukua vile ulisema tuachane na mambo ya serikali, tungeenda hivyo hivyo, tungechukua serikali. Lakini kwa sababu walikuenjoy ukaingia kwa mtego yako hadi hakika mwisho umejua ya kwamba wamekuosha, haina shida. Auction yangu ambayo naweza kukumpea baba ni auction moja. Ni auction moja ambayo nitakupea baba. Ili ukuwe president ya Kenya itabidi tumie AK47. Bila hiyo sahau baba. Baba sahau hiyo wezi. Hiyo wezi baba. Kama unataka kutawala hapa Kenya ili ukuwe president ya Kenya mzima, Itabidi utumie AK47. Na kama huwezi tumia AK47, chagua ile part ambayo unataka kutawala, uende huko utawale. Lakini bila hiyo, kwa sababu nilikuwa natarajia 6,000. Sioni mahali 6,000 imeenda. 6,000 imeenda bwana. 6,000 imeenda bwana. 6,000 hakuna bwana. Nilikuwa nafikiri by tarehe 13 na napata 6,000 yangu. Kumbe 6,000 yangu imeenda hivyo. So please, please, Bwana Bishop William Ruto, nataka nikuambie hivi, Biblia yote umejua na verse.
Umemwachia yeye.
Hiyo nitakuachia. Lakini jua kitu moja, wakati ufalme itatoka kwa mkono wako ndio utajua kumbe hiyo Biblia ulikuwa unatumia kama ngazi na kumwadaa watu. Na kenye nitakwambia, kenye umemfanyia mwenzako nitafanyiwa. Kuna yule pia atakuja kuoshe hivyo hivyo.
Sasa hatuongei sana.
Hivyo hivyo. Kuna yule atakuja akufanye hivyo. So baba, mimi ujumbe ambao nitakupea siku ya leo, ile ujumbe ambao ni strong, ambao ujumbe ambao sio ujumbe ingine. Amua kama tunaenda AK47 tuende. Kama unapongeza William Ruto mpongeze. Sina mengi.